Umetupitisha vizuri kunako michuano ya kimataifa. Nataka sasa turudi hapa nyumbani. Ulinikwepa kidogo kwa namna ambavyo usajili wa Simba ambavyo tumeuona na ugumu wa ligi kuu Tanzania bara tunavyofahamu. Wamekuja wachezaji wengi wakiwa bora hapa kina Willy Essomba Onana, lakini hawakutoa kile ambacho kundi kubwa la mashabiki walikuwa wakitarajia kukipata. Unadhani sasa wanakwenda kupambana msimu huu, mechi ya kwanza hadi mechi ya 30 wanaweza kupambana?
Hilo ni jambo ambalo kwa hivi sasa utamwachia Fadlu ni namna gani ambavyo anaweza kuziweka mbinu zake kwa wachezaji na wachezaji wakaweza kukubaliana na mbinu zake kwenda uwanjani sasa kuanza kuzitafsiri. Ninaamini kwenye maeneo ambayo Simba walifeli aidha kwa misimu ya nyuma, kwanza ni kuleta wachezaji ambao hawakuwa wanaendana na falsafa ya timu, ama yawezekana walikuwa wanaleta wachezaji ambao wanaendana na falsafa ya timu lakini kocha haendani na falsafa ya timu. Nikisema hivyo namaanisha tumeitazama Simba kipindi cha Brazil Robertinho. Timu ilikuwa inashinda mechi vizuri lakini performance ilikuwa haionekani, mbovu. Ni jambo ambalo sio sifa ya Simba kutokuwa haimiliki mpira, na ndio kitu ambacho mashabiki walikuwa wanakililia. Sasa yawezekana timu ilikuwa inafanya hivyo, aidha ni wachezaji hawakuwa wanaendana na falsafa ya timu ambayo wao wanaamini ni falsafa ya Simba ni kupossess mpira. Aidha ni wachezaji hawakuwa wanaendana na hiyo falsafa ama ni kocha aendane na falsafa hiyo. Lakini kwa hivi sasa namna ambavyo namtazama Fadlu ni kocha ambaye anaendana na falsafa ya timu, lakini pia aina ya wachezaji ambao ameletewa wanaendana na falsafa ya timu. Kwa hiyo inawezekana ikawa rahisi zaidi Simba kuwa bora zaidi kwa msimu huu kuliko misimu ya hivi karibuni. Lakini sitaki kuamini kwamba itakuwa rahisi kwa sababu ya idadi kubwa ya wachezaji kuwa ni wageni. Jambo ambalo wachezaji wanatakiwa kulifanya kwa hivi sasa, kwanza ni kujua kitu gani ambacho timu inakihitaji kutoka kwao. Then ukishajua kitu ambacho timu inakihitaji, namna gani ambavyo utakavyojitoa sasa kuweza kuwapa kile ambacho anakihitaji mashabiki pamoja na uongozi kiujumla. Siku zote tunaposajili ni kama una beti. Kwa maana unaweza ukaleta mchezaji mzuri lakini asikupe kile ambacho unakihitaji, na ukamleta mchezaji ambaye ni wa daraja la chini na akakupa kile ambacho unakihitaji. Nikisema hivyo namaanisha mtu kama Willy Essomba Onana huwezi kumfananisha na Ladack Chasambi. Lakini baada ya mwisho wa msimu kutazama, tuliona Ladack Chasambi ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa na kiwango kizuri zaidi ya Willy Essomba Onana. Kwa hiyo unaangalia unavyosajili, kwanza lazima uangalie unamsajili mchezaji ambaye ni wa aina gani. Je, kwa namna ambavyo anacheza anaweza kufiti kwenye kile ambacho wewe unakiamini? Ni jambo ambalo pia limekuwa halitazamwi kwa ukubwa, lakini ni moja kati ya maeneo ambayo yanasababisha mchezaji kuonekana na kiwango kizuri ama kuto kufanya kile ambacho anatakiwa kukifanya. Kwa hiyo hayo yote ambayo tunayaangalia ya mbeleni ni ngumu kuweza kuyatabiri, lakini naamini wakati sahihi ukifika, basi kila kitu kitakuwa wazi na tutajua wapi ambapo timu ni bora na wapi ambapo inafeli. Lakini naamini zaidi kwenye kocha kila anachokitoa na aina ya wachezaji ambao wameletewa kwa msimu huu.
Yes, kundi kubwa la wachezaji vijana kutoka nje ya nchi, lakini vijana wa Kitanzania kina Saleh Karabaka, Ladack Chasambi, Abdulrazak Hamza, Kelvin Kijili wako pale. Nafasi yao kwenye kikosi cha Bwana Fadlu unaiona wapi kwa namna ambavyo umewatazama kwenye baadhi ya mechi ambazo tumeziona?
Kwanza nafasi ipo kama utatoa kile ambacho kocha anakihitaji. Kwangu mimi siamini kama unatoa kitu kizuri, kama unatoa kitu kizuri kuanzia uwanja wa mazoezi, kocha atakuacha nje. Ni jambo ambalo kocha yeyote duniani hawezi kujaribu kufanya hivyo. Kwa maana wewe fanya kile ambacho kocha anakihitaji, mshawishi kocha unavyojua ili aweze kukuweka kwenye kikosi chake cha first 11. Tumeona amekuja Musa Kamara ambaye hakuwepo msimu uliopita, ameonyesha kitu kizuri uwanja wa mazoezi. Kocha hivi sasa anamwamini na kumpa nafasi. Walikuwepo kina Ali Salim, kina Hussein Habel, lakini hawakutoa kile ambacho kocha anakihitaji. Kwa ni kitu gani ambacho najifunza hapo? Kama utafanya vizuri kwenye uwanja wa mazoezi, haijalishi una umri gani, haijalishi unatokea wapi, kocha atakupa tu nafasi. Kwa hiyo kwangu mimi Kazi kubwa wanayo sasa, kina Saleh Karabaka, kina Ladack Chasambi, kina baadhi ya wachezaji pia striker huyo ambaye ameletwa hivi sasa wa Kitanzania. Kwa hiyo wana nafasi ya kudhihirisha kile ambacho kimewafanya Simba kuwaleta kwenye timu. Kama watafanya vizuri, ninaamini itakuwa ni rahisi sana kocha kuwaamini na kuwapa nafasi. Kama ambavyo tumeona Edwin Balua hivi sasa amekuwa ni pia ni chaguo la kocha kutokana na performance ambayo amekuwa nayo kwenye Simba Day, aliweza kuonyesha kiwango kizuri, lakini pia inazungumzwa pia kule Misri Saleh Karabaka ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa na mkosha sana kocha kutokana na kile ambacho alikuwa anakitoa. Kwa hiyo wana kazi kubwa kuonyesha kile ambacho wanacho, lakini pia ninaamini nafasi kubwa huwa sio kama nafasi kubwa huwa wanapewa sana wachezaji wa kigeni, lakini wachezaji wa kigeni wanapewa kutokana na kile ambacho wanakionyesha uwanjani. Kwa hiyo kina Mohamed Hussein Shomari Kapombe amekuwa ni machaguo ya kila kocha ambaye anakuja, ni kutokana na performance ambayo amekuwa nayo. Kwa hiyo sitaki kuwarahisishia kwamba itakuwa ni rahisi kina Yusuf Kagoma, kina Ladack Chasambi kuingia kwenye mfumo wa kocha kama watafanya vizuri kwenye uwanja wa mazoezi. Kwa hiyo fanya vizuri kwenye uwanja wa mazoezi, kocha atakupa tu nafasi.
Eh?
Yeah.
Kocha atakupa nafasi. Simba wanakwenda kumkosa Awesu Awesu ambaye tayari mwalimu aliona ni sehemu ya mipango yake ya msimu, na hata alivyomkosa katika mchezo wa ngao ya jamii wa nusu fainali alisema huyu alikuwa kwenye mipango ya kuanza mchezo, ila sintofahamu ambayo ilijitokeza iliharibu plani za mwalimu. Taarifa kutoka TFF, Awesu Awesu ni mchezaji halali wa KMC. Kumkosa kwa Awesu Awesu kunaenda kuathiri nini mipango ya bwana Fadlu Davids na mipango ya Simba kuelekea msimu ujao?
Kwa watu ambao wanaujua mpira, unasema ukimtazama mchezaji tu hata kwa namna ambavyo ataucontrol mpira utajua hapa mpira upo. Mimi binafsi namna ambavyo nilimtazama Awesu Awesu kwenye ile mechi, na alicheza kipindi kimoja tu, kwa maana kipindi cha kwanza kwenye mechi ya IPR kwenye siku ya Simba Day, niliamini ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanakwenda kuwa machaguo ya kocha kwenye kile ambacho anakitoa, na niliamini ni miongoni mwa sajili bora sana ambazo Simba amezifanya kwenye wachezaji wa ndani kwa maana ligi yetu ya Tanzania. Lakini bado wa Simba hawajachelewa, bado dirisha liko wazi, kwa maana linafungwa tarehe 15. Wanao nafasi ya kurudi tena kukaa na KMC kufuata taratibu ambazo aidha walizikosea kwenye mara ya kwanza ama mchezaji mwenyewe ndiye ambaye alikosea. Kwa hiyo wanao nafasi ya kwenda kukaa na KMC na kufanya biashara ambayo wanaamini kama watampata Awesu Awesu, basi haijalishi pesa ambayo watailipa kwa KMC, lakini mchango ambao Awesu Awesu anaweza kuutoa kwenye kikosi cha Simba kwangu mimi unaweza ukawa ni mkubwa zaidi ya kiasi cha pesa ambacho timu ambayo wanaweza wakahitaja, kwa maana KMC hela ambayo watahitaja dhidi ya Simba, inawezekana mchango ambao KMC Awesu ataupata kwa Awesu Awesu, Simba ataupata kwa Awesu Awesu, inawezekana ukamfaidisha zaidi kuliko pesa ambayo ataitoa kwa KMC kulingana na kiwango ambacho anacho, kwa sababu unapomsajili mchezaji utamsajili kwa kiasi cha pesa aidha milioni 300, lakini unaweza ukaa naye kwenye misimu takriban 10. Maana yake anaweza kukufaidisha kwenye hiyo misimu yote ambayo utakuwa nayo. Kwa hiyo wasiangalie kiasi ambacho KMC watakitaja, waangalie nafasi ya Awesu Awesu kwenye kikosi cha Simba, waangalie umuhimu wa Awesu Awesu kwenye kikosi cha Simba, waangalie matakwa ya kocha kwenye kikosi cha Simba. Wanakwenda kwenye michuano ya kimataifa. Kama Awesu Awesu anakwenda kuwa miongoni mwa wachezaji ambao wataisaidia Simba kwenye kuvuka kwenye vipingamizi kwenda hatua zinazofuata mbeleni, yawezekana hata hii pesa wasiangalie. Tunamzungumza Chama kwa mfano, mchezaji kama Clatous Chota Chama, Simba wakati wanamtoa Zambia kuja Tanzania, mchango ambao Chama alikuja kuutoa kwenye klabu ya Simba, yawezekana kiasi cha pesa ambacho alikitoa Simba kumleta Chama hadi hivi sasa inawezekana wamekirudisha kutokana na namna ambavyo aliwabeba kwenye baadhi ya mechi kwenye michuano ya kimataifa. Kina Emmanuel Arnold Okwi ni miongoni mwa wachezaji ambao waliisaidia Simba kwa nyakati fulani. Kwa hiyo mimi naamini kama unamhitaji mchezaji, usiangalie kiasi cha pesa ambacho unatajiwa na timu ambayo anatoka huyo mchezaji, lakini angalia nafasi ya mchezaji kwenye kikosi chako na umuhimu wake Na ukiamini kama atakusaidia basi pesa sio tatizo.
Neno la kumalizia kwa mashabiki wa Simba kuhusiana na kikosi chao, lakini kuhusiana na msimu unaoanza, unawaambia nini?
Kwangu mimi kikosi ni kipya, wachezaji wapya, kocha mpya, hata uongozi pia ni kama umefanyiwa maboresho, ni mpya, unaweza kusema ameleta CEO mwingine. Wasiende na matarajio makubwa sana msimu.
Shukran sana Yusuf.
Asante.
Haya.